Uliichukuliaje baada tu ya producer hapa kuambia bwana kutoka moyoni mimi nimekuelewa?
Kumwaga.
Sikumwamini kwa sababu unajua mimi nilikuwa nakutana na maproducer wengi au unakuta wana yani huwezi ukaenda studio ukafika producer labda asiku approach, si unajua?
Ha.
Aha.
Kwa hiyo mimi nikaga siamini, yani nikaa namchukulia tu hivyo. Baadaye nikaona mbona huyu anazidi kuwa msumbufu msumbufu.
Alikuwa msumbufu.
Msumbufu.
Jamani. Ndio. Alikuwa msumbufu.
Siku akanipigia simu akaniambia kwamba njoo tuongee. Nikaa nimeenda, akanishauri mambo ya muziki, yani hakuniambia kabisa hayo mambo ya mahusiano. Yeye alikuwa ananiambia mambo ya muziki. Unajua inatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa hiyo wewe unakuja utakuwa unarekodi bure. Mimi nilivyoona bure.
Wow.
Bure.
Kipto kamsele.
Asante. Producer alianza vizuri, utarekodi bure.
Kwa hiyo nikaa naenda hivyo tukawa tunafanya kazi. Mwisho siku tumeenda nikaja nikaona yuko serious. Ndio hivyo.
Ndio hivyo. Uliwaza maybe, unajua mahusiano yapo. Tunaona mastaa wengi sana wanakuwa na mahusiano yanaishia njiani. Si unaelewa? Hujawahi kuwaza kwamba yani huyu ngoja tu niende naye anisaidie kazi zangu alafu mbele huko basi. Uliwaza kama itakuja mambo ya ndoa hivyo, yani utakuwa kabisa mke wake?
Hapana, sikuwaza hivyo.
Okay. Ukuwahi kuwaza? Okay. Ilikuwaje mkafika kwenye ndoa kabisa? Ilikuwa serious kiasi gani?
Yaani ilikuwa serious hiyo kiasi kwamba
Kiasi gani?
Mi sikuwa nimewaza kwamba huyu anaweza kaja kunioa. Kwa hiyo tumeenda ikafika hatua nimekubali kwa sababu nikaona mbona kama yuko serious hivi.
Okay.
Tumeenda mahusiano, tumeenda mwisho siku akaniambia kwamba anataka kunioa. Alafu na mimi nikawa nimepiga hesabu, unajua haya ni maisha tu. Mwisho wa siku lazima mtu utengeneze familia.
Familia, ndio.
Yeah.
Sio familia tu, yani utengeneze familia bora. Kwa hiyo nikawaza, nikaangalia nikaona sawa, nikakubali. Na ninavyokubali nikaa najua labda anaongea tu, si unajua ile mtu anaweza kana ongea mimi nataka nikuoe, nataka nikuoe, lakini anakuwa hamaanishi. Kwa na mimi nikaa nimemjibu tu hivyo. Mwisho siku nikaona anaanza kufuata zile hatua. Kwa hiyo inakuwaje masuala ya nyumbani kwenu? Nikamwelekeza hivyo.
Tisha sana Prince.
Oe.
Prince ukaanza kufuata hatua, yani ukutaka kuongea sana.
Ah, ndio hivyo.
Maana hatua walifika kubwa sana kiasi kwamba watu wengi walishangaa. Yani Sammy, kwa nini watu walishangaa sana, yani walizungumzia kwa utofauti swala lako la wewe kuolewa na Prince?
Unajua watu wana kasumba moja, watu wanaamini mtu, asilimia kubwa watu wafanya muziki waga hawaolewi, watu wanaamini hivyo. Yaani Kwa hata watu walivyosikia, watu wakaamini, wanajua tu haya ni mahusiano tu ya kupita kama ambavyo inakuwa mahusiano ya watu wengine.
Du. Uliwashangaza sana.
Yeah, wengi sana.
Siku ya tukio mimi nilikuwa Njombe na kutana na bwana tunaenda kwenye harusi, SU ilikuwa ni send off, ilikuwa ya nani? Ya Sammy Diva. Na nani? Prince. Yaani vijana ikawa mtani sasa ndo habari ya mjini.
Ukaona
Yaani vijana ndio ikawa ndo habari ya mjini. Ukipita Makambako vijana sikio wanasema hivi kuwaje? Wengi wanasema haiwezekani. Kwa nini? Labda wakawa wanaamini labda huyu kilichomvutia zaidi kwa huyu kwa sababu huyu ni producer.
Ukisema huyu kwa huyu watu hawaoni.
Wow. Sammy kilichomvutia kwa Prince wengi wanaamini kwa sababu huyu si anatengeneza midundo, alafu huyu si mwimbaji.
Ndio.
Kwa hiyo labda ametengeneza mazingira ya ukaribu na Prince ili yeye awe anatengeneza ngoma ziwe nyingi kwa sababu si mume ndo mtengenezaji.
Mambo yake yaende.
Ni kweli Prince, nani Sammy?
Hapana, sio kweli.
Anyway,
Unawaambiaje sasa wale waliokuwa wanazungumza kwa utofauti, waliokuwa wanalichukulia kama sio serious na tayari ndo limeshakuwa na leo ndo exclusive ya kwanza Sammy tangia ameshakuwa mke wa mtu halali kabisa. Unawaambiaje?
Unajua watu wanazungumza mengi sana. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu aamini kitu ambacho yeye anakiamini.
kwani mpaka leo hawataki?
Kuna watu hawaamini.
Hawataki?
Kuna watu hawaamini, kuna watu wanaamini. Wengine wananiambia hiyo nilivyoposti zile picha wakaniambia hiyo ni kiki, huyu anataka kutoa nyimbo.
Kiki.
Walikuwa hawaamini.
Yeah.
Okay.
Kwanza ni kwa nini hawaamini sasa?
Sifahamu ni kwa nini, sielewi kwa nini, au ni ya kwao binafsi.
Hao ni mambo yao.
Ya kwao binafsi
Kwa hiyo mimi cha kuambia wakae kwa kutulia, wana macho, wana masikio, lolote.
Ndio washaolewa. Sisi hapa, sisi ambao tuko naye studio tunaona hivi umemzingatia Sammy Diva anavyoongea.
Au
Yaani yo, kama una pete kwenye mkono wa kushoto sijui unanielewa.
kweli ni kweli mkewe unaona. Au katika maisha yako yale ujana ujana pale, yani usichana ndio umekolea, uliwahi sema mimi siwezi kuolewa?
Kwanza sikuwahi waza kuolewa.
Ukuwahi hapo sawa.
Mimi sikuwahi waza kuolewa.
Ina maana hata wewe kwa marafiki zako uliwaambia bwana mimi siwezi kuolewa.
Kuolewa.
Yaani sikuwaambia kwa sababu hatujaikaa tukafikiria si mambo ya ndoa, mimi sikuwaza kabisa mambo ya kuolewa, sijawahi kuwaza.
By the way, hamnaga binti, ngoja nimsaidie. Hamnaga binti ambaye anawaza kuolewa, especially kwenye umri wa ujana.
Yes.
Hiyo tukubaliane. Mtu anataka amalize vitu vyake akishatulia sasa hapo naona okay. Nisharuka vigingi vingi sana. Nataka mtu wa kutulia naye.
Ana imekuwa vizuri sana.
Yeah, Sammy Diva, by the way nataka nimuulize.
Naamini
Abe.
Kuna hiyo tumeona pia hata watoto wa kike wengi wakina Nandy na watu wengine huwa wanalalamika kwamba maproducer wanatutaka na vitu kama hizo, na unakuta mpaka wanakataa, maisha mengine ya muziki yanaendelea. Wewe umebahatika, so umebahatika actually, umeolewa na producer. Unawaambiaje mabinti ambao wanafuatwa na maproducer? Ni usumbufu au sio maproducer wote ambao ni viruka njia?
Inategemea. Unajua tabia ya kama hiyo ni anakuwa nayo mtu binafsi.
Ndio.
Ko inategemea, sio maproducer wote wako hivyo.
Ndio.
Kuna maproducer wengine wanania na wengine hivyo, yaani wengine wana tamaa tamaa tu.
Ehe. Aha. Okay. Basi, mila kwangu ilikuwa hiyo.
Au hata producer na wewe wakati unaanza tuambie tu ukweli, unapoanza ukweli ulikuwa umedhamiria kufika huku?
Unajua kwa kawaida,
Ongea ukweli Yaani unapoanza mwanzoni kuna zile sisi wanaume tuongee ukweli. Mwanzoni unapoanza unasema hapa ni miezi miwili mitatu hapa inabidi niingie mitini kwa spidi kubwa. Tuambie ukweli bwana, ongea tu ukweli.
yaani unajua nini? Unajua kuoa au kuwa na mtu wa malengo kwa mwanaume ambaye amezaliwa vizuri, tuseme amenyonya vizuri kwa mama, hakurupuki. Yaani lazima kwamba ujue kwa
Aha. Wale waruka njia hawajanyonya vizuri kwa mama zao.
yeah, of course.
Ndio.
Hawajanyonya vizuri kwa mama zao.
Akili hazitoshi.
Kwa sababu unajua kuwa na mtu ambaye ni wa maisha hukurupuki.
Okay.
Na kuwa na mtu ambaye unataka kuwa naye kwenye maisha yako, utengeneze naye future, uwe na familia, lazima uchague kwanza, ujue kabisa. Kweli kwake mimi sio wa kwanza na mimi wala yeye kwangu sio wa kwanza toka tunakutana. Kwa pamoja mimi na kukuruka kala zangu zote, kwa hiyo nimemkuta nikajua kabisa huyu naweza nikamfanya akawa mke sasa.
Huyu mwenyewe huyo.
Prince.
Vigezo na masharti ulivyoviona kwa Sammy Diva ukasema huyu ni wife, ambavyo labda hata yeye hajui.
Okay. Kuna vitu fulani. Unajua kwenye maisha ya kawaida, mimi sijui wewe umeolewa au umeolewa au bado.
Ndio. Bado, hey. Bado.
Fursa wala fursa. Sasa kuna vitu ambavyo lazima ujue. Unapokuwa na mtu lazima uendane naye. Umeelewa? Ndio maana nasemaga kila shetani ana mbuyu wake.
Cha kwanza.
Aha.
Kwa hiyo kuna maisha fulani hivi, mimi ni mwanasanaa. Kwa hiyo ni vizuri sana, niliona vizuri sana nikipata mtu ambaye ni mwanasanaa pia.
Okay.
Hawezi kushangaa nikisema bwana leo nina session moja hapa nalala na kesha studio.
Na kesha na lala studio, nitarudi asubuhi.
Au nikamchukua mwanamke dokta au tuseme ni mfanya biashara. Wewe unalaleje kazini?
Hawezi kukuelewa.
Studio.
Hawezi kuelewa.
Hawezi kunielewa. Lakini huyu shughuli za studio anazijua vizuri. Kwa sababu naye kuna muda huwa anaweza akawa na session za night.
Ndio
Kwa hiyo kuna vitu fulani lazima kwenye maisha uwe na mtu ambaye unaendana naye. Either kishughuli inakuwa ni nzuri zaidi.
inapendeza.
Hizo ni sessions za kazi, vigezo vyako.
Kabla mimi na swali na huyu. Wewe umetuambia ina maana pia huyu ulimchagua kwa sababu ya session ambazo wote ni wanasanaa. Kabla hujamuoa huyu ni msanii. Wasanii wanakuwa wana mambo mbalimbali, si ndio eh?
Ndio.
Je, wakati wewe hujafikiria hakuna wale wanasema wambea wambea wadaku.
Kwamba unamtaka Sammy Diva?
Wewe msanii, wao ma video vixen, sio ma video queen, sio nini Wewe au ukutana nayo.
Mbona fulani ameshapita, mbona hivi? Maneno maneno.
Unajua kitu kimoja, maneno lazima yawepo. Kwa sababu ni mtu.
Wow,
Yaani niseme mob la watu wengi walikuwa wana doubt. Wewe unakuwaje na mtu ambaye labda ni mwanasanaa, labda ni msanii? Sasa kuna vitu fulani, unajua moyo bwana, ukipenda umempenda mtu. Hata kama ni aje. Kwa hiyo hata mtu alete doubt za namna gani, ziwe mbovu, nzuri kwa upande wako, kwa hiyo
Namuelewa.
Ila zilikuja.
za kutosha nyingi, umeelewa?
Wow, nice.
Kwa hiyo ni the way mimi msimamo wangu.
Sammy Diva star.
Yeah.
Lazima mambo mengi yawepo hapo. Kelele namaanisha nyingi zinakuwepo.